E bwana, dada wa taifa Mange Kimambi ameibuka na jambo lingine zito likimuhusu Abduli pamoja na kampuni ya Intel. Ameandika kwamba OMG, oh my God, sijui nianzie wapi, nalia, akaweka emoji za kulia. Baada ya kuzikuta gari za kampuni ya Intel East Africa Limited ndani ya nyumba ya rais wa Tanzania na Abduli, ni mambo ya kutisha yanaibuka sasa juu ya hii kampuni. Slide ya kwanza, hiki ni kibali cha kuchimba makaa ya mawe walichopewa kampuni ya Intel. Kibali kiko active meaning kampuni hii inachimba makaa ya mawe as we speak, I mean. Slide ya pili ni kibali kingine eneo lingine cha kuchimba makaa ya mawe. Ndugu zangu, nimeishiwa power, kaweka emoji za kulia. Slide ya tatu ni kibali cha kuchimba madini ya lithium huko Dodoma. As we speak, Abduli anachimba lithium Dodoma. Vibali vyote hivi vitatu viliombwa hata kabla ya mwaka kufika tangu Magufuli afariki, yaani miezi 9 baada ya Magufuli kufariki tayari familia ya Samia ilikimbilia kuomba vibali vya kuchimba makaa ya mawe. Slide ya nne inaonyesha kampuni ya Intel imeomba vibali vingine vinne. Hivi vibali vimeshakubaliwa, ndio maana inasema recommended, ila bado havijatoka. Hivi ni vibali vya kuchimba dhahabu na za Tanzanite. Slide ya tano, hii search ya kwenye Global Trade Database. Kampuni hii ya Intel haingizi sukari peke yake nchini. Kampuni inaingiza mpaka mbolea na pembejeo za kilimo. Hii Bashe kaipa hii kampuni dili zote za kilimo. Slide ya sita, hiyo ndiyo website unaweza kuingia na kujihakikishia mwenyewe. Slide ya sita, ya saba na ya nane, hii ndiyo ilikuwa hotuba ya mwisho ya TunduLissu. Alikamatwa masaa 24 baada ya hotuba hii na kupewa kesi ya uhaini. Kwenye hotuba hii alichokiona ishu ya makaa ya mawe, Kimama akaona amshughulikie kabla hajaharibu zaidi. Hii familia ya Samia sidhani kama kuna mtu kaenda shule, yaani hawajui hata jinsi ya kufanya ufisadi and cover their tracks. Kampuni hiyo hiyo wanatumia kuingiza sukari, hiyo hiyo kampuni wanatumia kuingiza mbolea na pembejeo za kilimo. Kampuni hiyo hiyo wanatumia kuajiri vitaru, kusajili vitaru vya makaa ya mawe. Kampuni hiyo hiyo inachimba dhahabu. Kampuni hiyo hiyo inajenga magorofa. I say, huu ukoo hakuna mtu kaenda shule kwa kweli. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa ninachokiona hapa, hawa watu hawawezi kutoka kwa amani au kutoka wenyewe. Angalieni wanachokifanya kwenye mali asili za nchi. Hawawezi kutoka hawa, lazima mkawatoe kwa maandamano. Bwana, huu ni ujumbe wa dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na kampuni ya Intel ambayo ni kampuni ya familia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wake Mange Kimambi, kampuni hii ipo inashughulika na mambo mengi kweli kweli, inaagiza sukari kutoka nje kuleta ndani, lakini pia ndiyo inayosambaza pembejeo zote za kilimo na mbolea. Lakini pia kampuni hiyo hiyo inachimba makaa ya mawe, kampuni hiyo hiyo inachimba madini, kampuni hiyo hiyo inajihusisha na ujenzi, kitu ambacho kimemfanya azungumze kwa uchungu Mange Kimambi, dada wa taifa. Endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.